Habari za leo na karibu kwenye Nyundo ya Baruan Muhuza kwa mara nyingine tena, na kuletea hapa mdau wa soka, lakini hivi leo anakuja tofauti kwa kiasi kikubwa sana. Namleta kwako Bongo Zozo. Huyu ni shabiki mkubwa, nashindwa kueleza ni shabiki, maana mara nyingine unaweza kusema shabiki namba moja, shabiki mkuu, shabiki sijui niseme namna gani, vile ngangari, vitu kama hivyo. Na ni kwa sababu tu kwanza ni tofauti kidogo, kwa maana kwamba amekuwa akishabikia timu ya taifa ya Tanzania na hata zile timu nyingine za vijana za Tanzania kwa maana ya soka la Kitanzania, lakini yeye mwenyewe hayupo katika ile hali ambayo pengine ungeweza kufikiria angeweza kufikia hatua hii. Maswali mengi pengine yanaulizwa na watu mbalimbali huko waliko, wakimwona Bongo Zozo akitengeneza clip zake akizitupa mitandaoni na maeneo mbalimbali na kuzungumzia Taifa Stars na Tanzania yenyewe kwa mazuri na furaha kubwa kabisa, na kiasi kwamba inazua maswali mengi kwamba huyu ni nani, kwani katoka wapi, imekuwa kuwaje, na mambo mengi sana yanayomhusu. Majibu yote hivi leo utayapata hapa. Mimi ni Baruan Muhuza nikiwa na Bongo Zozo. Karibu sana.
Asante sana Baruan Muhuza. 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 Baruan Muhuza. Samahani sana, nisamehe sana.
Sasa umeipata vizuri.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana.
Na karibu kwa mara nyingine Bongo.
Asante.
Nikianzia hapo hapo, hii Bongo Zozo ndio jina lako lenyewe? Maanake kwa vyovyote vile halionekani kama ndio jina.
No, ni neno fulani la Kishona. Nilivyoanza hii hobby ya YouTube, nilikuwa Zimbabwe. Na nilikuwa najifunza kidogo kidogo Shona. Sasa kuna neno Bongo Zozo maana yake fujo.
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 Vurugu vurugu hivi.
Fujo. Yani direct translate fujo. Basi nikachukua hiyo jina and then nilivyokuja hapa watu wamependa because ni si jina tofauti lakini linaeleweka. Bongo tunaelewa, Zozo kila mtu anaweza kutamka. Sio kama ni Uingereza, marafiki zangu au ndugu zangu wanataka Bongo Zozo. Ndio nini hiyo? Sema Zozo. Mimi naweza kusema sisi tumezaliwa tunashindwa kutamka Zozo.
Okay. Na kwa nini uliamua kuchagua jina hilo ambalo lina tafsiri ya fujo tu? Wewe ni mtu wa vurugu vurugu, fujo fujo na nini?
Sana, mimi nina fujo sana, lakini fujo siumiza. Unaona, napenda sana kelele, napenda yani, kwa mfano nikupe mfano, Kama mtu ameitwa kupokea kama zawadi rafiki yako, inabidi kila mtu anafanya hivi.
Anapigiwa makofi, anafurahiwa.
Anapiga, lakini wanapiga makofi gani hivi? Mtu amepewa tuzo, amepewa zawadi gani, ameshinda shindano hivi? Awapi? Yes! Yes, ameshinda! Hivi ingawa peke yangu nafanya. Ujue ukiwa na mimi upewe tuzo, sema hey, njoo namwalika Bongo Zozo apige kelele. Niogopa kupiga kelele. Mimi na miss fujo za Tanzania. Na miss, yani unaweza kupita mtaani mara huyu anarudi nyuma, huyu anapita hivi, unashindwa kupita nini nini. Napenda tu, inaongeza raha ya maisha.
Lakini fujo, wewe unaishi Uingereza kule kuna fujo nyingi zaidi kwa sababu ya watu wengi na nini.
Hamna fujo, kila mtu kivyake, watu hawaongei sana, hawasimami.
Hakuna mtu mwenye time na mwenzie.
Yani ukifanya fujo pale ni kama, yani wanaweza kukuchukia sana. Kwa mfano wewe unaendesha gari Uingereza, unafanya kosa kadogo sana, yani anaanza kukutukana. Yani ulikuwa unaenda nyumbani tu ufanye kosa, kila mtu ana makosa, ila hapa yani huko hapa kwenye bajaji kuna magari yale haya yanakuja kwako, haya yanakuja kwako, wala hamchukii, anajua kwamba kila mtu anajaribu kwenda nyumbani tu. Kwa aina fulani ya fujo za Tanzania ndio raha.
Sawa, sasa hebu niambie basi Bongo Zozo. Kumbe leo imekuwa vizuri. Bongo Zozo kumbe ni neno la Kishona huko Zimbabwe. Na majina yako kamili yenyewe ni yepi uliopewa na wazazi ulivyozaliwa?
Nick Reynolds.
Nick Reynolds.
Reynolds. Reynolds.
Wewe ni Mzimbabwe, ni Mwingereza, ni Mtanzania?
Nilizaliwa Zimbabwe.
Okay.
Nilizaliwa ni Zimbabwe, nikakulia Uingereza. Nilivyofika 21 baada ya chuo, nikataka kurudi Afrika, nikajisikia kwamba lazima nione yani Afrika ikoje. Nikaenda Iringa. Iringa ndani ya miezi mitatu minne hivi nikakutana na mwanamke, unaona.
Huko tutafika taratibu.
Aha.
Nataka kujua nini kama ulitaka kurudi Afrika, kwa nini ulikuja Tanzania?
Sio Zimbabwe, eh?
Kilikuvutia nini?
Lugha kwa kweli. Mimi nilivutiwa na kwamba nikienda Tanzania lugha ni kubwa kuliko Kwenda Zimbabwe kujifunza Shona, yani inaongelewa na Ndebele, inaongelewa na watu wachache, na inabidi nchi moja ujifunze lugha mbili.
Shona, Ndebele.
Kwa kuwa mimi Mwingereza, Waingereza wanaringa sana na lugha. Wanajua kwamba mimi naongea Kiingereza, ndio lugha ya kwanza duniani. Wewe ukitaka kuwasiliana na mimi, ongea Kiingereza, jifunze Kiingereza. Sasa nisema hapana, sasa kwani sisi Waingereza tunashindwa kujifunza lugha? Ngoja nijaribu kujifunza lugha. Na ilikuwa rahisi kujifunza nilivyokuja Tanzania, kwa sababu watu wamependa sana unavyojituma, unavyojitahidi kujifunza lugha. Sio nikienda Ufaransa, nikijaribu kuongea Kifaransa, yani wala hakupongezi wala nini.
Sawa. Kwa hivyo ulivyokuja Tanzania ukafikia Iringa, ndipo ulichagua kwenda huko.
Sawa.
Ulifuata nini Iringa?
Nilikuwa na mradi wa kuku wa kienyeji. Nilitaka kusaidia kuondoa umaskini hivi. Nilikuwa na NGO, tulikuwa tunagawa kuku wa kienyeji vijijini.
Kwa ukakaa kule.
Nikakaa Iringa. Iringa kuzuri sana, hali ya hewa, milima, yani kuzuri sana Iringa.
Haya, kwa hivyo kukaa pale ndio ukafanikiwa ulikokutana na mwanamke mzuri unayesema mwenyewe
Mwanamke mzuri sana ambaye nikuja kumuoa Mama Jessica baadaye, sio siku hiyo hiyo.
baadaye, Mama Jessica.
Unaona, sijamuoa siku hiyo hiyo. Kidogo kidogo kusalimiana naye kwanza, kumbembelezana nini. Then baada ya muda fulani tukaoana, tukapata na watoto.
Yeye ni mtu wa huko Iringa ama wa wapi hapa Tanzania?
Ni Mchaga.
Mchaga, Kilimanjaro huko
Tena Mbokomu.
ndio kwao huko,
Ndio kwao, lakini babake alikuwa mwalimu, unajua walimu walihamishwa, alikuwa mwalimu Lugalo. Kwa hiyo Iringa, sababu kwa akakulia Iringa.
Lugalo Iringa kule.
Ni Muhehe kuliko Mchaga, yani tabia ya mama watoto zinaendana zaidi ya Uhehe, maanake ile anaweza kuna hasira fulani, unajua wewe wana hasira ehe.
Tabia zake zaidi zimekuwa ni za Kihehe zaidi. Zamani walikuwa wakinyonga sana.
Yani
Unajua hiyo habari eh? Unajua hiyo.
ukimusi anaweza kuchukia hivi, kuzira kitu.
Sasa umemzoea lakini.
Tumejuana sana, tumejuana miaka 20.
Watoto wangapi mmezaa?
Wawili.
Wote wa kike?
Wa kike na wa kiume.
Wa kiume yule mwingine shabiki mwenzio yule.
Wewe unamjua Yule mbe yuko na mimi kwenye social media.
Namfahamu yule.
Huyu wa kike kwanza simrushi kwenye social media, watu wanaandika ujinga sana. Mtoto wa
Wakimuona. Ana umri gani?
16.
Mkubwa huyo
Mkuu,
una
atakuwa mtoto wangu mchanga kwa maisha yake yote.
hata kwako wewe ni mtoto mchanga yule.
Yule, no, si mchungi, ni kosa kubwa sana kuwa geti kali.
Unamchunga
Kosa kubwa sana. Ukitaka mtoto awe muuni, uwe geti kali. No, lazima nimruhusu. Lakini yeye mwenyewe hariziki. Hawa, yani, hata nina rafiki yangu mmoja ni Mtanzania anaitwa Bongo Mez. Naye ni YouTuber yuko Uingereza. Na ana miaka 22 hivi. Naye sisi ni marafiki sana, tulikuwa tunaongea. Akasema wanaume wanaandika ujinga, yani kama yani wamerukwa na akili. Yani kabla ya kuandika fikiria kwanza, je, nitapendezewa na hiyo? Kwa mtoto wangu wa kike hapendi kuwepo online.
na wala hupendi kumweka kwenye mitandao.
Hapendi, yeye mwenyewe hapendi kuwa online. Miki lakini anapenda, ana followers 2500 nini shuleni pale. Wanasema, hey, wewe unawezaje kupata hizo followers 2500? Babangu wewe. Babangu is famous.
Sawa, kidogo tu umegusia hapa kidogo, unasema wewe si Mkristo. We ni Anglican ama ni Roma ama ni umelelewa Mkristo.
Nililelewa Mkristo. Lakini kuna vitu fulani sikukubaliana nao. Mimi ni mwanasayansi zaidi. Kwa hiyo stori zao nimekaa nimesema sijakubaliana na hizo. Mimi nataka kuishi maisha yangu kama mfano. Mimi ni mtu mwema.
Unataka kuishi maisha yako ya mfano.
Kwa mfano, watu waone kwamba sio lazima yani uwe mtu wa dini sana. Yani unaweza bado kuwa mtu mzuri. Vile vile mimi ni marafiki wa Islam na mimi ni marafiki wa Kristo. Na kila nikiwa nao, Muislamu ananiambia, we Muislamu wewe, tabia zako. Au kwa mfano kuna siku moja nilikuwa na rafiki yangu Mkristo mlokole kabisa, rafiki yangu sana. Tulikuwa tuna safiri ya kwenda Kenya kutoka Moshi, Tukapita sehemu moja kwenye rough road nini nini.
Nikaona kuna gari imeharibikiwa njiani, basi nikasimamisha gari, nikasema jamani, kuna mara nyingi sana wanataka maji, si maji ya kunywa, wamekaa sana, au maji kwenye radiator. Kwa nikawatolea maji, nikaingia kwenye gari. Huyu mwenzangu akasema, wewe ni Mkristo wewe, unaona.
Kwa sababu ya utu wako umekuwa mkubwa.
Yani unaweza kukuta kuna watu wa dini ambao sio watu wazuri, sio, lakini kuna watu ambao hawana dini, yani ni watu wazuri. Unaona, mimi naishi maisha yangu kwa upendo.
Sawa. Bongo Zozo, umegusia kidogo kuhusu maisha ya watoto wako na nini. Watoto wako wana uraia wa Uingereza kama wewe mwenyewe pia?
Yani mpaka miaka 18 wanaruhusiwa kuwa raia pacha.
Ndio, nataka kujua wakitimiza miaka 18 wakichagua ama unawashawishi kuwa na uraia upi? Maana Tanzania hairuhusu hiyo dual citizenship.
Sasa hairuhusu kwa sasa.
Lakini Uingereza yenyewe inaruhusu.
Yeah, inaruhusu. Kwanza vitu vinabadilika, bado tuna miaka miwili. Sasa kwa mimi, yani ukiwa na passport ya Uingereza unasafiri dunia nzima bila ubaguzi wowote kwa kweli. Yani mimi naona ni ubaguzi kwamba mimi naweza kuja hapa Tanzania kuingia kupata visa pale pale, siwezi kukataliwa. Lakini wewe ukitaka kwenda Uingereza, yani kuna process ndefu na nini, unaweza kukataliwa, unaweza kuondolewa na nini, wakati Uingereza hata sio kuzuri sana. Nashangaa, lakini basi kama una chance wewe mwenyewe ungekuwa msafiri, unatumia chombo gani? Yani unaenda kwa miguu, unaenda na pikipiki, unachagua pikipiki. Kwa hiyo watoto ningewashauri wabebe passport ya Uingereza ili wawe na chance ya kusafiri bila usumbufu. Ila mtoto wa kiume ni mcheza mpira na yeye ni mshabiki wa Taifa Stars. Kwa hiyo inabidi yeye atachukua wa Kitanzania.
Kwa hiyo
Inasema yani wana maisha yao, inabidi wafanye uamuzi, wakifanya makosa ni maisha yao, wajifunze kutokana na makosa.
na utamruhusu awe Mtanzania.
Naona siku zinavyoendelea kwenda, yani lazima itatokea siku uraia pacha itaruhusiwa. Yani hapa tena hii point nzuri sana, yani hapa historia ya wazungu hapa Afrika ni mbaya sana, yani maanake wazungu wameharibu Afrika, walikuja waliua, wakanyang'anya vitu na nini, na kidogo kuna akilini kwa watu wanajua kwamba wazungu hawawezi kusaidia Afrika, hawawezi kupenda Afrika. Na hata kwenye comments zangu kuna mara kwa mara kuna mtu ana comment, mzungu hajawahi kumpenda Mwafrika kweli kweli, unaona. Sasa mimi naona kizazi hichi ni cha kubadilisha haya mambo, kusema basi kuna wazungu yani wanaweza kupenda nchi ya Afrika kweli, yani na hao watu baadaye watapewa raia pacha navyohisi.
Sawa. Bongo Zozo, unafanya shughuli gani rasmi? Kazi yako hasa ni nini?
Okay, mimi ni mtaalamu wa hela za zamani.
Mtaalamu wa hela za zamani.
Mimi ni mtaalamu wa hela za zamani.
Ukimaanisha nini?
Okay, kuna hela, unajua maana yake hela?
Yes.
Unaelewa za zamani? Sasa kuna hela ya zamani, kwa mfano rupia. Rupia unajijua? Sasa mimi ni mtaalamu wa kwanza.
Nafahamu.
Hata benki kuu wananijua, maana yake hata collection yao ya notes ni za kwangu, nikawapa kama ili waonyeshe watu. Kuna siku Kikwete alivyokuwa rais akaingia benki kuu, alitaka kuona ile shilingi 200 aliyosign. Ndio alikuwa waziri wa fedha.
Yes.
Basi walikuwa wameishiwa, wakanipigia simu kutoka Iringa, njoo chap chap ulete hiyo noti.
Kabisa.
Kuna collectors duniani, eh?
Kwa ulikuwa unazikusanya hizo.
Yani kuna collectors duniani wanapenda hivi, yani 1966 kuna shilingi 100 ya Simba, kuna shilingi 100 ya Masai, na wanataka kumbukumbu.
Ya Masai
Hata mimi nikikuonyesha hizi note naweza kukuonyesha note za East Africa ya zamani, unaona, au ningependa sana kwenye collection yangu binafsi nipate za Zanzibar, zile rupee, za noti za zamani sana, yeah, lakini naenda hadi Oman kutafuta.
ya zamani sana hiyo. Hiyo ni ya zamani zaidi. Umezipata tayari?
Bado sijapata. Sema mwezi wa pili nikiwa hapa nitakuwa kati ya hapa na Oman kutafuta kwenye collection yangu tu.
Kwa hivyo sawa, unapofanya hivi unafanya kwa ajili ya dunia nzima ama maeneo mbalimbali duniani, au wewe ni mtaalamu wa hela za zamani kwa Tanzania tu?
No, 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 ni Mimi mtaalamu wa kwanza kwa Tanzania, nazijua zote, naweza kukuelekeza hii noti ya mwaka 1985 walisahau kuweka visiwa vya Zanzibar na Pemba, wakabadilisha 86 na nini, naweza kuelekeza kila kitu. Na kuna kipindi walikuwa na mpango wa kuweka maonyesho hapa Benki Kuu na ningepewa hiyo kazi, lakini basi mambo yakaharibika sasa.
Palipita fitina kidogo.
Jamani. Yeah, basi kwenye hivi vitu vingine kwa mfano Zimbabwe kuna hizi matrilion za, yani kuna noti fulani walichapisha mpaka trilioni 100. Sasa watu wanazipenda sana zile noti. Kwa hiyo mimi nina contacts zangu Zimbabwe na nanunua pale, then zimesha isha muda. Mimi naweza kudeal na vitu vilivyoisha muda, kwa hiyo zimekuwa kama karatasi.
Sasa unanufaika nini kwenye shughuli unayofanya hiyo?
Yani unanunua kwa bei ndogo, unauza kwa bei kubwa zaidi.
Unamuuzia nani hizo? Maanake hazina kazi
Sasa kuna collectors labda 80,000 duniani.
kwa ajili ya kumbukumbu
Sasa kila mtu anataka moja, yani kwa mfano kama noti na picture ya Simba. Mtu afunge
au ile ya Masai
yeah, sawa. Ya Simba, okay? Watu wanapenda sana Simba mfano. Kwa mtu ameamua kukusanya noti zote za Simba. Hawezi kuja Afrika na nauli kupata noti ambayo gharama yake ni $2, $3. Kwa hiyo inabidi anunue kwenye soko la dunia na soko lipo.
la hela za zamani ambalo wewe ndio unashughulika na hizo zaidi. Sawa sawa. Na nikikutazama wewe umekuwa shabiki mkubwa, ndio kimekutambulisha hicho kwamba ni shabiki mkubwa wa mpira, lakini wewe ni Mwingereza. Kule Uingereza nyumbani ni mji gani?
Naishi Southampton, lakini ile sio timu yangu.
Southampton. Unashabikia timu gani?
Team Norwich City.
Ndio unashabiki.
Nilikulia Norwich.
Kwa hiyo uka
Ukiwa Uingereza huna uchaguzi, huwezi kuchagua kwamba mimi Manchester wala nini. Ni pale ulipokulia. Unaona? Wewe timu yako?
hapa Tanzania?
Wewe no Uingereza.
Mimi ni Liverpool.
Liverpool, ulikulia Liverpool? Miki mwanangu ni Liverpool.
Naye hajakaa Liverpool, lakini
Najua, lakini ni Mtanzania. Unajua Watanzania wanachagua ile timu nzuri. Wanasema mimi ulianza kuwa shabiki wa Liverpool msimu huu uliopita au uko nao muda wote?
mimi nimeshabikia Liverpool tangu mwaka 84.
Okay.
Miaka mingi sana imepita.
Ngoja, walikuwa na shinda shinda sana.
Wakati huo mabingwa ni wao tu.
Ehe, ndio maana ulichagua. Ehe. Alafu unajua tatizo, ndio maana mimi Taifa Stars ikifungwa sisikitiki sana.
Okay.
Mimi nimezoea timu yangu inafungwa kila wiki. Norwich City tuko chini kabisa, tunafungwa kila wiki, bado napenda mpira.
Kwa hiyo
Yaani watu wanaenda uwanjani wanataka matokeo. Mimi naenda uwanjani kupata ile furaha ya kuwa uwanjani, kwa uwanga. Mchezo wa mpira ni mchezo mzuri sana. Hata kuna siku nyingine naweza kuangalia match bila kuwa shabiki wa timu yoyote, kuangalia watu wanavyocheza mpira. Unaona?
pamoja na yote, Bongo Zozo, unaipenda timu ambayo haifanyi vizuri kabisa kule kwenu, na bado umesema huwezi kutoka, kwa sababu ndio ushabiki, huna namna nyingine, ndio timu yako hiyo. Wana shida gani wale, kama ukiamua angalau kuisemea kidogo, kwa nini wameporomoka namna ile?
Yani kuna matatizo sana, watu wanafanya makosa mengi sana, ni kumfukuza coach mapema. Na ilitokea miaka kama mitatu minne iliyopita, tulikuwa na coach nzuri, sasa unafungwa game 4-5, alafu wanaanza kuandika kwenye magazeti tumtoe, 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 mwisho wa siku anatolewa. Coach bora duniani, na mimi sio wa Manchester, lakini Alex Ferguson ni coach bora duniani. Alipewa miaka mingapi? 10 na ngapi? 10 na miaka unaona?
Alikaa zaidi ya miaka 23.
Ukiwa coach, maana mimi ni coach wa mpira wa watoto, inabidi uwakuze. Utawakuza vipi msimu mmoja? Ndio maana mimi sipo wakianza Taifa Stars ikianza kufungwa fungwa, alafu watu wakianza kusema tumfukuze coach, Unamfukuza coach kwa kosa la jinai, sio kosa la kufungwa.
Kwa hiyo ile kauli ya kwamba kocha anaajiriwa ili afukuzwe kwako wewe haina maana kabisa.
No, yani unampa miaka 5. Kama baada ya miaka 5 hajaendeleza timu sawa. Lakini mtu hawezi kuendeleza timu ndani ya mwaka mmoja miwili. Ndio maana Manchester sasa hivi inahangaika sana. Wanafungwa yule manager, coach yao. Wape miaka 5, lakini magazeti wakianza kuandika.
Ole Gunnar Solskjaer. Sawa, sasa wewe ni kocha wa mpira pia. Hiyo ndio kocha wa watoto.
Wa watoto. FA.
Unafundisha timu zipi kabisa? Au make na kazi hizo unazofanya na
No, nimeacha Uingereza, nimeacha mpira. Mimi sio mpenzi wa mpira wa Uingereza sana, sababu yani wanachukua watoto wetu na wanasema wewe inabidi uwe star. Yani kila mtoto anataka kuwa star kama Messi, Ronaldo. Na ni ngumu sana yani, ina maana hao watoto wanavyokuwa na ndoto ya kuwa star, mchezaji bora. Yani mwisho wa siku wanaweza kukata tamaa, kusikitika sana. Yani wamesahau uzuri wa mchezo wenyewe. Yani na vile vile hela, it's all about money, nini, hela. Wakati hapa nilipenda sana kuwa kocha hapa kwa sababu watu wanacheza kila siku kwa furaha ya mchezo, sio kwa sababu utapewa kazi sehemu fulani, unaona.
sasa umeapply hapa TFF kuapply upewe timu ya watoto ya vijana ya Tanzania.
Kwa sija apply bado, sija apply. Nina cheti cha ya daraja ya kwanza tu, kuna daraja 5, unaona. Na vile vile ningependa sana mimi sijawahi kulipwa kuwa coach. Na mimi mara nyingi sana kama unavyoona napenda kujitolea, unaona. Kwa mimi ningeenda kwenye timu ya mtaani tu, naomba niwe coach, nimeleta mpira.
Sawa. Kabla ya kwenda kwenye break, nieleze kidogo kuhusu Bongo Zozo Band.
Ah, sawa. Kuna jamaa moja, jamaa yangu sana anaitwa Bob Julie. Ana band moja, Moshi.
Yuko Uingereza.
Moshi ni rasta moja Moshi. Ana band yake One Heart Band. Ehe. Na
Ya muziki wa reggae hiyo.
anafanya muziki aina nyingi, tena anapenda country. Yani unashangaa huyu rasta anaimba The Gambler. Hivi yani anafurahisha sana huyu jamaa. Anaandika na nyimbo. Ameniandikia wimbo wa Fujo Usioumiza, ninao kwenye simu, naweza kukurushia, unaweza kuweka kwenye video zako. Alitunga wimbo wa Fujo Usioumiza. Kwa mimi nilisema nikija Moshi tuendelee kutunga nyimbo nyingine. Na vile vile niliahidiwa hivyo kwa Misri. Niliahidiwa kwamba nitaweza kuimba wimbo wa taifa Dar es Salaam kwenye mechi nyingine, lakini hatujaandaa bado. Huwezi kuingia tu Mungu ibariki, huwezi kufanya bila hata mazoezi. Kwa mwezi wa pili nitakuwa tutafanya zoezi la wimbo wa taifa mwezi wa pili, yeah.
Ukirudi mwezi Februari.
Then nitakuwa tayari, nitaonyesha video kusema mimi niko tayari kuimba katikati ya uwanja kabla ya mechi kama wanavyofanya Marekani au ma celebrity wanavyoimba mashindano makubwa.
Yes, kwenye mashindano makubwa. Una wimbo ambao ule wimbo wa Fujo Isiyoumiza unaukumbuka vizuri, umeimba mwenyewe?
No, I mean, imba yeye, mimi nimeandika kuna no, maneno, kuna verse ya mwisho maneno nimeandika nikucheze, nikuwekee.
Wewe umeandika tu wimbo ule? Hapana, tuzungumze.
Okay. Na nimesahau.
Kwa hiyo wewe mwenyewe kuimba huwezi?
Naweza sana tu.
Unaweza kuimba kidogo basi angalau ya Fujo Isiyoumiza kidogo tu.
Ah, ile Fujo Usioumiza sijui. Ah, sijui sasa umenishtukia.
Basi imba yoyote. Yeyote tu, nataka kuona uimba wa taifa wa Tanzania.
Niimbe wimbo wa taifa tena? Eh.
Sasa mimi nilitaka wimbo mwingine umechangamka kidogo.
Ngoja kwanza, yani ndio maana kabla nisema unauliza maswali gani? Sijui wimbo gani.
Ulitaka maswali kwa
Unaona?
wimbo gani unakujia kichwani?
Alafu hata sija.
Utaimba baadaye, tuendelee basi kidogo. Na wakati huu kwanza tu,
Aya, ngoja nafikiria wimbo, nikipata wimbo.
wakati huu unafikiria, acha tupate break kidogo na tutarejea baada ya muda mfupi. Nipo na Bongo Zozo, kipindi ni Nyundo ya Baruan Muhuza. Asante na karibu, tunaendelea na Nyundo ya Baruan Muhuza nikiwa na Bongo Zozo ndani ya studio hapa leo. Bongo Zozo, tumeongea mambo mengi na tunafurahi kwa kweli. Tunakufahamu sasa kutoka hivi leo. Watu wengi wanafuatilia kipindi hiki cha Nyundo ya Baruan Muhuza na watakufuatilia kwa karibu zaidi ya hapo. Tulikuwa tunazungumzia habari za band, bado unatafuta wimbo, ukishaupata utaimba, hata mwishoni mwishoni tukimaliza utatuimbia kidogo.
Nina wimbo wa Kiswahili na wa Kiingereza. Wa Kiswahili ni bora, si ndio? Maana nikiimba wa Kiingereza, though I know that evening's empire has returned into sand, vanished from my hand. Watu wa Kiswahili watasema bwana hatujui unachoongelea.
Na wala hawaelewi.
Lakini nikisema utakubali, utakubali jamani, nikikuomba kitu, utakubali nikiomba kitu, utasikia kilio changu, kilio changu, nitalia, nitalia machozi hata ya damu, ukinikatalia, ukinikatalia jamani, won't you save my soul tonight? Hakuna kitu kama mbege, hakuna kitu kama mbege hapa duniani, hata manka simtaki, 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 simtaki tena. Haya.
Wimbo huu.
Manka ndo yule mkeo?
Ha?
Manka au ni mwanamke mwingine tu wa Kichaga huko?
Manka mwanamke. Hii ni wimbo wa Hakuna Kitu Kama Mbege. Inajulikana sana Kilimanjaro. Lakini inatakiwa iimbwe na watu wawili. Nilikuwa naimba pande zote.
Ulikuwa unaimba sehemu zao zote mbili. Ah, we mzuri unaweza hiyo.
Au vipi?
Okay, unapenda chakula gani hapa cha Kitanzania?
Yani karibu chakula yani chote hapa, manake yani kinapikwa bila chemicals na nini. Jana nilikuwa napelekwa kwenye mahojiano, nilishindwa kupata nafasi kula. Basi tulikuwa TFF pale, tulikuwa tunapata tickets zetu. Nilikuwa na njaa sana tu. Nikaona mwanamke alikuwa anakula wali maharage. Nikasema eti mbona hujanikaribisha kwenye chakula? Unajua ungwana wetu ni kukaribisha. Nilikuwa na njaa kweli yani. Akasema karibu, basi kanipa. Unajua hapa Afrika ni kawaida. Alafu nilivyopeleka Uingereza vile, yani kwamba mimi nataka chakula chako, wanasema wewe vipi unakulaje chakula changu?
Hakuelewi
Hey. Lakini basi nilivyokula wale maharage na kanyama kidogo, nikasema dada, samani sana, naomba basi nitoe hela nikununulie lunch. Naomba chakula hicho hicho.
sababu ulikula chakula chake.
Nilikula yani wale maharage ndio napenda. Na mchicha mnafu, mnafu raha. Lakini hiyo nilipeleka Uingereza kwamba mimi ni kila na mtu akitamani na karibisha, ingawa hawanielewi na kula sandwich hivi nasema welcome. Welcome nini? Nimeingia nyumbani kwako. Mpaka nielekeze nikiwa na watu. Nasema bwana, mimi nimetoka Afrika na mimi siwezi kula peke yangu, chakula ni kwa wote. Na ushangae Afrika ni maskini hivi. Yani watu hawana chakula cha kutosha lakini wana share. Unaona, wakati Uingereza kila mtu kama ulafi fulani anakula chakula chake pia.
Okay, sawa. Sasa hebu nieleze Bongo Zozo, wewe uliingiaje kushabikia Taifa Stars kwa kiwango hiki? Maanake umekuwa shabiki kabisa crazy, yani ndio timu yako hasa.
Ya, basi ndio zangu nikiingia kwenye kazi fulani au nikiingia kwenye hobby, hii ni hobby yangu eh. Sipati hela yoyote, silipi na wala sidai hela, unaona. Labda nikifulia na biashara nyingine basi nitakuja kudai. Utaniita kwenye interview sema hehe, lete buku. Hata buku, tuanze buku jelo, tuendelee kidogo mpaka ifike milioni 10. Sasa, jibu swali gani mpaka nimesahau?
Yes.
Aha, but because mimi niliamua kufanya hobby ya kusafiri na kuchukua YouTube videos.
Umeanzaje kuwa shabiki wa Stars
Niko Zimbabwe, niko nasafiri, niko napanda milima. Mimi napenda kusafiri, alafu nikapata chance, nilikuwepo kwenye mechi ya Tanzania na Uganda tuliofuzu kuingia AFCON. Nilikuwepo uwanjani. Bahati nzuri nilikuwepo hapa Dar es Salaam, nilikuwa nacheza golf na mwenzangu. Baada ya golf tukaenda uwanjani, kulijaa, nilipenda sana. Basi tulivyofuzu nisema basi, yani tumefuzu kwenda Misri, kwa nini nisiende? Yani kwenye AFCON.
kwenye AFCON?
Napenda kwenda nchi nyingine, nilikuwa sijawahi kwenda Misri. Kwa nikaenda tu. Nilivyoenda basi watu wamenipenda. Wamependa, yani kuna sehemu nyingine sana sana Ulaya, fujo zangu hazipendwi sana. Mimi sina fujo sana kwa Waingereza wenzangu. Maana wanaona kama nimevuta bangi sio, au kama nimeugua kichaa. Wakati hapa ukiwa unaruka ruka vurugu vurugu na nini, watu wanaona hapa ni burudani, unaona?
Kwa hiyo ukajitolea hivyo. Ulipata ushauri kwa mtu yeyote kwamba nataka kuwa shabiki wa Taifa Stars kwa kiwango hiki, naye akakushauri, ama uliamua tu na wala hakuna aliye?
Niliamua tu. Niliona kwamba mimi si, yani sawa nina sauti kubwa na nina social media ambao watu wanaona, lakini sio kwamba nina kelele kuliko nikiwa uwanjani. Watu wengine wana kelele kama ya kwangu, sema yani hawajawa maarufu. Kitu kilichonifanya mimi maarufu ni kwa sababu mimi ni mzungu anayeongea Kiswahili, lakini kuna watu wananizidi kelele. Kuna jamaa yangu mmoja tena sijawahi kukutana naye, amenitumia voice note. Anasema fujo isiumiza, lakini kwa sauti kubwa zaidi ya kwangu. Anasema hey, wewe unanizidi, lakini basi hajawa maarufu maana ni lugha yake.
Nafahamu kwamba una mke wa Kichaga aliyeishi kwa Wahehe huko na watoto wawili.
Alikuwa anakuchukuliaje hizi fujo zako zisizoumiza mambo kama haya? Anakuona?
Naye ni mcheshi sana, ana vituko sana. Na ndio kitu naona yani anadanganya kwamba hapendi fujo zangu, lakini hapendi kuboreka. Yani mimi nikikaa na marafiki zangu au na mpenzi au na mtu yote, lazima nichangamshe. Na ukishazoea kuchangamka, ukienda out na mimi, tumeenda restaurant na kuna story nyingi na nini, then unaenda na watu wengine waliokaa hivi, useme ni tuna miss Bongo Zozo. Yeah. Anajifanya hapendi, lakini akitoka akiwa mbali na mimi, kwa mfano, ananimiss sana. Lazima hata sasa hivi ananimiss.
Hongera kwa ushujaa huo. Umekuja Tanzania, ulikuwa na plan. Nakumbuka wakati huko tunazungumza mimi na wewe ukiwa Misri kule, ukawa unaelezea kuhusu swala la kuja Tanzania kupanda mlima Kilimanjaro. Mpango ule umefikia wapi?
Napanda tarehe 4, kama nimekosea hivi, niangalie kwenye simu, nimesahau tarehe. Napanda mwezi wa pili na jamaa yangu anaitwa Methali, ana company inaitwa Just Kilimanjaro. Mimi sifanyi matangazo wala sifaidiki, sema nivyo kwa maarufu na wasaidia marafiki zangu kupromote biashara zao. Kwa hiyo tunataka kupanda watu 30. Kwa hiyo tumetoa tangazo kama mtu yeyote akitaka kupanda mlima Kilimanjaro mwezi wa pili na mimi, ni bei nafuu sana kwa Mtanzania, lakini bado ni bei kubwa kwa sababu ni siku 6 na unaenda na inabidi uende na kiongozi na watu watatu kukubebea mizigo na chakula chao. Kwa hiyo
Ulishawahi kupanda au ndio kwa mara ya kwanza unakwenda kupanda mlima?
mimi nishawahi kupanda, nilipanda ile Marangu, Marangu route, sasa napanda Machame.
Ni nini hasa kinakuvutia watu? Mtu akitaka kuuliza nini kilikuvutia kwenda mlima Kilimanjaro, kwenda juu na sasa unarudi tena, ni kitu gani?
Kilimanjaro kuzuri sana na yani mimi mwenyewe ni mpenzi wa kupanda milima, nimepanda milima kama 10 na ngapi duniani. Lakini kwa kuwa Kilimanjaro ni mlima mrefu kuliko yote Afrika, kwa kuwa kuna barafu juu, kwa kuwa kuna kupiga kambi, yani unavyoenda, yani sisi tunavyoishi maisha yetu, kuna muda, yani muda wote tuko busy, yani tuko addicted na simu, muda wote unaangalia simu na nini. Pale ukipanda mlimani unaacha simu zitaganda hivi na kidogo una refresh, yani unarudi nature, yani kiasi kwamba ukirudi unajisikia yani kama ni mtu tofauti kabisa. Ukishapanda Kilimanjaro unarudi new person. Wewe hujapanda?
Sijapanda mlima.
Huna mpango wa kupanda?
Februari sasa hiyo itabidi na mimi niwe miongoni mwa hao watu.
Okay, na ahadi ni deni. Unaona?
Bila shaka.
Inabidi utoe 100,000 deposit kabla ya mwisho wa mwaka. Then ni 1,000,000 kupanda kwa Mtanzania. Kwa sisi 3 milioni hivi.
Nyie kina nani? Nyie non-Tanzanians.
Yani wageni wa nje mpaka wanipe uraia.
Nyinyi wageni. Wewe si Mtanzania nusu nusu kidogo.
Sio kisheria, wangenipa kidogo. Yeah. Hiyo sheria nipande kwa bei nafuu
Tanzania ingekuwa na dual citizenship, yani uraia pacha, uraia wa nchi mbili, ungekuwa umechukua na uraia wa Uingereza na wa Tanzania? Au
kabisa. Yani siku ya kwanza kabisa nitakuwa mbele kwenye mstari. Mimi mwenyewe najisikia moyoni na rohoni, yani mimi ni Mtanzania, nimeadopt hii nchi na nimeishi hapa miaka 18, unaona. Kisheria mimi Mwingereza, lakini mimi mwenyewe nikitembea Uingereza nakuwa kama Mwafrika ambaye anatembea, yani ambaye unaona vitu vigeni vigeni.
hizi jezi za Taifa Stars nimekuwa nikiona ukizivaa hivi, hata ukinitumia picha ukiwa kule tukizungumza, huwa unavaa hivyo mitaani na kila mahala.
Napenda sana kutangaza, hata kwenye gari yangu nina sticker za bendera za Tanzania. Napenda yani sema napenda kutangaza ili nikutane na mtu mwingine anasema, mimi nishawahi kwenda Tanzania, au nikutana, yani ni ngumu sana ukitaka kujua huyu mtu mweusi ni Mtanzania au ni ngumu sana.
Ni ngumu sana ukiwa kule.
Kwa hiyo unaweza kuuliza umetokea wapi, labda amezaliwa Uingereza, hajatokea ni Mwingereza, unaona. Kwa hiyo una kidogo aibu, lakini wakiona bendera, wakiona shirt watasema ha, mambo wanakusalimia.
Sawa sawa. Well, nitaka kujua kama umependa uwe Tanzania, pengine ingekuwa, lakini kwa nini Zimbabwe huizungumzi tena, huisemi na mambo kama hayo?
Kuna kitu kilikuchukiza huko?
Zimbabwe ni tofauti kubwa. Nimeenda kama mara nyingi mwaka huu. Tofauti ni nimeona Zimbabwe kuna, nisingesema ubaguzi wa rangi, lakini watu wanakaa kwenye kundi la rangi, sema hivi. Mimi mcheza golf. Kwa hiyo ukicheza kwenye shindano la golf kuna, yani ni random, yani wanachagua huyu huyu cheza pamoja, cheza kwa watu wanne. Kwa huwezi kupata kuzunguka wazungu na Waafrika na Wahindi, lakini Zimbabwe ndio wanavyofanya. Yani kila mtu yuko kwenye kundi lake la rangi.
Kundi lake.
Mimi nikienda Zimbabwe sitaki yani kuna wazungu wengine watu wazuri, lakini mimi nia yangu ni kuongeza maisha yangu, kuongeza busara yangu. Nitaongeza vipi kama nakaa na kaka zangu muda wote? Ni meet na nishinde na watu wametoka tofauti na mimi, nijifunze maisha.
Well, ukiachana na ushabiki tu wa kupenda mpira, kuna faida gani unapata kujishughulisha na mambo ya ushabiki huu wa mpira kama hivyo? Umesafiri, umekuja mpaka hapa na mambo mengine.
Yeah, faida yangu ni kusafiri. Yani sema mimi siwezi kudai hela yoyote kwa shabiki. Mimi nina watoto wawili wazuri, nyie wa Tanzania mmenipa. Yani mmenipa mama watoto, mmenipa watoto, maana wana ungwana ule wa Tanzania, ni wavumilivu, ni wana adabu sana. Hata mama watoto ilibidi aingie hospitali. Alivyoingia hospitali mwezi umepita, Jessica kachukua vitabu vyake vya shule na nini, tulivyompeleka kakaa siku nzima hospitali. Mtoto wa kizungu anafanya hivi au wapi? Unaona, sio rahisi wakati, lakini Jessica akajua mimi ni Mtanzania, mimi yeye ni Mwafrika, anajua kwamba mama atataka niwepo siku nzima.
Sio rahisi hivyo. Kwa mama yake ndo alikuwa kalazwa hospitali, kwa naye akaenda kukaa naye pale.
Mimi niliwapeleka na nilishangaa Jessica ameenda na begi kubwa. Unaenda kufanya nini? Mbona tunamshusha mamako? Sema, mimi nakaa siku nzima naye. Kwa hii zawadi niliyopewa na Tanzania imefanya kwamba sina madai yoyote. Mimi nitakuwa msemaji wa timu ya taifa officially au unofficially, bila kudai hela, bila kudai hata cent.
Kwa hiyo wakutambulishe hivyo wasikutambulishe, wewe ni
Nitatengeneza studio yangu, ni bora zaidi unofficial msemaji wa Taifa Stars.
msemaji asiye rasmi, asiyekuwa rasmi.
Sawa, asante sana. Asiyekuwa rasmi. Alafu muda wote hata tukifungwa, mimi ni mtu fulani kuangalia furaha, yani tulivyofungwa na Senegal, kila mtu alikuwa analia machozi na nini sana, nilikuwa nimeumia, lakini bado nikaangalia vile vitu vizuri vilivyotokea. Unaona, kama kukutana wa Tanzania. Ile interview yangu ya kwanza kwa Millard Ayo ndio ilifanyika baada ya mechi ya Senegal, ambao kila mtu alikuwa analalamika. Mimi nilikuwa silalamiki, nilikuwa sema nimeridhika sana kwamba nilikuwepo hapa na nia wa Tanzania, na watu kidogo kufuta machozi hivi wanapenda kunisikiliza tukifungwa. Najua sana kufuta machozi, kwa hiyo nitakuwa msemaji.
Utakuwa mfuta machozi wewe wa wachezaji.
Yani kwa mfano, nitoa mfano, yani matokeo yetu ya sasa hivi ndio tumepata matokeo mazuri. Haya matokeo yalianzia wapi? Kama miaka 5, 6, 7 iliyopita. Ni kama kupanda mbegu.
Sasa unaanza kuvuna
Unaanza kuvuna na inachukua muda. Na uzuri, hamasa iliyofanyika hii miaka 6, 7, 8 hivi imekuwa nzuri sana. Nilivyokuwa kocha wa mpira kwa muda mrefu sana tu, mechi ziko hamna kati ya shule. Then ghafla kuna sera fulani kuja kusema okay, sasa kuna mechi zitachezwa kati ya shule, na tulianza kwenda kucheza na shule za kijijini na nini. Tulikungutwa. Yani sisi, mimi nilikuwa kocha wa watoto wa international, sisi wa laini hivi tulienda kijijini, acha unapiga yani 14 bila mpaka aibu. Alafu uwanjani kuna bonde kabisa, yani mpira uingie kwenye bonde utoke nje pale.
uwanja wa ovyo ovyo.
Sasa ile hamasa ya miaka, yule jamaa aliyesema mwanzeni kucheza shule kwa shule ndio amesababisha tufunge. Na naona hamasa zote za sasa hivi zinavyofanyika. Kwa mfano, napenda sana kuona Mheshimiwa Rais Magufuli, yani anaweka kabisa hela hapa mfue, yani anatoa posho za wachezaji. Unajua nchi nyingine kama Zimbabwe au Ghana, Wanagoma, sijui Ghana, Cameroon, sijui wanagoma kupanda ndege, hawajalipwa hela yao. Nimependa hivi mambo ya sasa hivi, yani vitu viko vyeupe kabisa, wazi kazi.
Waziwazi.
Ehe, na Mzee Makonda alivyompa Kaseja milioni 10 hapa mbele ya watu wote. Haya, shika hii milioni 10 udaka. Unaona?
Aishi Manula pia.
Sawa. Hii ndio mbolea, mbegu zilizopandwa miaka 8 iliyopita. Ndio hao watu maarufu wanaweka mbolea, na mimi natumaini kwamba na mimi pia naweka mbolea.
Kama ulivyotoa pesa wanawake 100 waingie uwanjani waongeze hamasa, yote ile ni mbolea ile.
Sawa. Sawa, hii ni mbolea ya baada ya miaka 5, 10 ijayo tutaona kwamba tumepanda sana, tuko kwenye timu 50 duniani, tunaingia kwenye kombe ya katika baada ya miaka 10 tutakuwa tumeingia kwenye kombe ya dunia finals, unaona. Tutakuwa tumeendelea sana kutokana na vitu vilivyofanyika muda kutunza mazao yetu.
Na kwa hivyo unajihisi pengine kuna zawadi fulani hivi pengine ungepata in return kutoka kwa Watanzania tu kwa ujumla wake, kukupa furaha au kitu gani kwa uungwana wao, uungwana wako unaofanya kwa watu. Maana sio jambo la kawaida kwa ushabiki mkubwa ulionao.
Sema, okay, mimi sipendi kupata visa kuingia hapa, yani inabidi nipate visa niingie kwa miezi 3. Unaona, na ningependa kusema okay, Bongo Zozo, we airport we pita tu.
Hiyo ndio ungeipenda.
Hata nilikuwa airport juzi wote walinijua. Nikisema bwana mimi napita tu, wangesema we tunakujua mbona?
Sasa umewahi,
Hivi mimi ningependa kutritiwa kama Mtanzania. Kwa sababu mimi Mtanzania.
ndio ofa unayoitaka hiyo. Umewahi kupata nafasi ya kuzungumza na kiongozi yoyote wa kitaifa wa serikali ya Tanzania?
Nimeongea na Makonda.
Makonda umewahi kuongea naye?
Nimeongea naye Misri, tukawa tunapiga story kama washikaji tu. Sio kuhusu hilo swala. Hatuongee mambo makubwa.
Maisha tu ya kawaida.
Mimi siwezi kuomba kitu tena, wala siwezi kuomba. Nikipewa nakubali, lakini wala sijaomba tena. Tena usiende TV kusema Bongo Zozo kaomba hivi.
Sawa. Bongo Zozo, hapa Tanzania, Watanzania wote kwa ujumla wao wanapenda timu zao zaidi kwenye timu hizi mbili, Simba na Yanga, na wewe unazifahamu vizuri tu. Wewe unabaki ukishabikia Taifa Stars peke yake au kuna mojawapo katika hizi mbili pia na wewe unaifurahia?
Sema itakuwa hivi, mimi ni mshabiki wa Taifa Stars, unaona. Mimi sipendi kuingia upande upande, unaona. Mimi sio wa Simba, mimi sio wa Yanga, unajua mimi sio wa nani Asas wala wa Tanga Fresh.
Usiogope, usiogope Bongo Zozo.
Mimi sio wa
Ngoja sisi tunajua wazungu ninyi huwa mko straight na wala huna hofu ya kusema mimi hiki sipendi.
Na mimi napenda mchezo wa mpira. Napenda mpira. Kwa Yanga anacheza vizuri.
Umeanza kuwa Mswahili na wewe Bongo Zozo. Hayo ni mambo ya sisi Waswahili hayo.
Mimi sina uzalendo wa kikundi hivi wapi. Mimi napenda upendo kwa wote. Na ingekuwa timu ya East Africa, ningependa timu ya East Africa.
Ni ipi sasa? Ya club.
No, timu ya East Africa, yani kama ingekuwa Tanzania, Kenya, Burundi, Rwanda, wote tungeungana hivi kwa club moja.
Ndio ungetamani iwe hivyo.
Tungekuwa bonge la timu hiyo.
Kwa hivyo kwenye Simba na Yanga wewe zote tu una
Nawapenda wote.
au unapenda Azam FC?
Napenda Azam FC, yeah. Nisikudanganye.
Azam unaipenda?
Napenda Azam, napenda Simba, napenda Yanga. Napenda Lipuli.
Timu ya nyumbani hiyo.
Ni na mapenzi, lakini mapenzi na uzalendo tofauti. Mimi sio shabiki wa timu ya club. Mimi ni kwa Watanzania wote, sio kwa nusu ya Watanzania au robo ya Watanzania. Lakini ukinipa tiketi za kwenda kuangalia Azam nitaenda kushangaa mpira. Na Azam ikifunga nitafurahi, na Azam ikifunga nitafurahi, watu wataniangalia, wewe vipi wewe umekaa hapa na sisi alafu unafurahi tunafungwa.
Sawa, Bongo Zozo, nieleze kidogo tofauti ya mashabiki unavyowaona hapa, unavotia hamasa kwa mashabiki wa soka wa Kitanzania kupenda timu yao ya taifa na kwenda kuishangilia. Kule Uingereza ni vipi? Hili nalo unafanya hivyo kwenye timu yako ya taifa ama kule mambo yanaenda yenyewe tunawala wewe?
Wanaenda na mashabiki wa Uingereza wanaenda na ujeuri hivi. Yaani wanaenda sio muda wote sana, sio watu wote. Lakini unaenda pale unatukana na watu hivi. Mambo ya kutukana tukana. Mimi napenda tukiwa tunacheza Kwa mfano leo Watanzania watakuwepo, wa Equatorial Guinea watakuwa hapa. Sisi wastaarabu, unaona, wakianza tutenganisha hivi na kuweka hivi, sitakuja tena.
Wewe unataka watu mkae pamoja, mnazungumza, mnashabikia na hampigani.
Yani mnaweza kuzomeana, unaweza tumefunga hivi hivi. Yani nilipenda mechi ya kwanza ilinivutia, nilienda kuangalia Tanzania na Zambia 2011 hivi, uwanja wa Taifa.
Wapi? Uwanja wa Taifa.
Nikaenda pale, uwanja ulijaa sana wa Tanzania. Then wa Zambia wakaingia wachache wachache, wakaona na bendera na wengine wa bendera, ili wote wakusanye. Alafu Watanzania yeye unawazomea wanavyopita na nini, lakini wote wanakusanya nini, ni kaka zetu na dada zetu, unaona.
Na wenyewe wanajibu, na wenyewe wanawazomea pia.
Kwa napenda sana na yani unavyoangalia hivi hivi Manchester United na Manchester City, si ndio ndugu? Kwa nini mnataka uwana? Ndugu. Mambo ya ujirani hamna Uingereza. Mimi nimevutiwa sana na ujirani hapa. Nilipenda mechi ya Tanzania na Kenya za ingawa tulifungwa pale AFCON. Nilipenda shemeji zetu, unaona, naenda kupiga story na tunawafunga sisi, tunawafunga, lakini mwisho wa siku tunashikana mikono. Sasa
Utaishi hivyo hivyo tu,
najipenda sana yani, nikiwa nasafiri peke yangu, nikienda sehemu na sijasikia mkiwa na ongea na watu hapa Tanzania, unadhani mimi mkiwa hapa, unaona, ni marafiki wengi. Napenda kusafiri peke yangu. Kuna watu na watu, kuna watu ambao hawezi kusafiri peke yake. Mimi nasafiri peke yangu kwenda kwenye nchi, lakini katika maisha ni safari, na mimi labda baadaye nikiwa mzee sana, unaona, nashindwa kujilisha hivi nikiwa mkiwa, lakini kwa kipindi hiki ambao watoto wanakaribia kuondoka nyumbani,
kwa maana ya umri wao unakuwa mkubwa.
na vile vile mimi nimeona kuna shida kwenye uhusiano. Yani ukiwa single huna uhusiano, umekaa umeweka simu hapa vizuri tu, unaweza kuondoka hivi. Ila ukiona kwenye uhusiano, shika simu hapa, mimi naenda kuoga na simu yangu, unaona. Kwa nini unaenda kuoga na simu yako? Hey, napiga selfie, kumbe unaogopa ataona atasoma nini, anakuingilia. Unaona, mimi sipendi mambo haya, mimi napenda mambo vitu huru, sawa kabisa.
Kwa unapenda kuwa huru. Bongo Zozo, una
Usiachane na mke wako, lakini nisikushauri vibaya.
mimi wangu simwachi kabisa. Mimi wangu simwachi.
Maanake naona umeniangalia kwa kutamani maisha yangu.
Amia kwako wapi? Mimi
Kwa tutakutania.
sawa. Ni kitu gani cha kipekee unakiona Afrika kina tofauti na Ulaya ambacho kinakuvutia zaidi?
Naona yani utu. Na vile vile yani kuna umoja fulani. Okay, kwa mfano wewe unaweza kunisalimia, unaweza kuuliza, unaongelea watoto wangu, eh? Unaweza kusema watoto wangu. Okay, ngoja kwanza, watoto wako hawajambo, naweza kusema vile vile. Naweza kusema watoto wangu hawajambo, maanake watoto wako ni watoto wangu. Unaweza kutumia hilo neno kabisa na unafurahi zaidi.
Naam.
Na kweli watoto wangu ni watoto wako na watoto wako ni watoto wangu. Fanya hivyo Uingereza wanakuitia polisi. Hamna umoja kusema yani sisi sote ni ndugu. Watu wanasahau hivi. Nimeona Uingereza watu wanakaa kifamilia, wanapendana kifamilia, lakini unaweza kuona shemeji au binamu ambao hamjaonana miaka 30. Unaona mambo haya.
Kila mtu maisha yake na watoto wake tu basi.
Kwa mfano mimi kidogo nimesikitika sasa hivi kwenye maisha yangu sikutane na wajomba zangu. Tulikuwa tunakutana kwenye harusi, lakini sasa watu wote wameshamaliza harusi zao. Kwa hiyo nimemwambia mama, nitawezaje kumwona mjomba tena? Alisema unaweza kwenda kumtembelea sawa, lakini mimi napenda kuona wakiwa pamoja na wajomba wengine na nini. Sasa Kilimanjaro kwa mfano, kila Christmas unakuta wajomba, binamu, mkwe, nani nani nani, fujo ishumiza yani.
Na ukienda Kilimanjaro hivi baadaye utakwenda kuwatembelea wakwe zako na nini?
Wananidai mahali bado wanadai mahali, mahali haiishi kwa wakwe.
Uhusiano
Ndio mimi na lazima niwaheshimu ni wakwe kwa sababu ni wa Jessica na Miki. Haya sawa kama huna watoto kwa wana kihamba pale.
kule ndio kwao, kule kwa babu na bibi yao.
Migomba na kahawa ni raha sana.
Nataka yani wakizalao mimi niende kulima pale. Raha sana. Kwa hiyo heshima kwa wakwe ni muda wote maanake. Hivi nimeona sijui kitu cha kizungu kwamba uhusiano wa mke na mme ni muhimu kuliko uhusiano wa kifamilia. Kuna zaidi sana, kuna yani nashangaa watu wakiachana Uingereza hawaendi kwa wakwe tena, wanasema sio wakwe tena. Lakini wale watoto ndio ndugu zao, nyewe mna connection tayari, huwezi kusahau kama hamjazaa sawa, lakini ukishazaa ile familia ni ya kwako moja kwa moja, huwezi kuikana.
Tayari
Na uwape heshima. Kwa mimi nitaenda pale, maana nilivyopangiwa mahali shilingi 600,000 tena zamani sana 2001.
walikupiga Wachaga. Hela ndefu hiyo.
Kwa kipindi kile, lakini 700,000 sio nyingi sasa hivi. Nikalipa laki.
100,000.
100,000 ndio mila desturi.
Hiyo ulikuwa umetoa, umelipa sehemu ya mahari, ulitoa kama advance tu hiyo.
Pose. No. Watu hawaelewi tu kwamba kuna kubishana sana na hilo point. Huwezi kule mtu akikutajia hela nyingi na 600,000 ilikuwa hela nyingi sana. Unavyokutamkia ina maana wanataka kidogo 100,000, unatoa 100,000 ingawa unajifanya kianzio.
Kianzio.
Kiasi kwamba kila ukienda pale huwezi kuacha mikono mikavu. Kila nikienda Mbokom pale naenda na zawadi, kuna Robert Materu pale napita duty free Uingereza na nanunua whisky ya gharama. Naenda nampelekea Robert. Kumbe mke wake anasema, hey, ulivyomletea hiyo whisky amelala nao kitandani, analala mpaka leo, imeisha ishiwa whisky. Basi inabidi niende tena na zawadi, niende tunafanya sherehe fulani, nilipe laki nyingine basi iwe 200,000.
Unapunguza punguza deni.
Huwezi mimi mwenyewe nimeona ukimaliza mali ni kama mzalao fulani umemnunua mwanamke. Na hata hivyo Mama Jessica hajawahi kunilimia chochote. Unaona? Sasa nilipe mali ya nini? Angekuwa anajitahidi anatania sana. Anajua sana, ananipikia, ananitunza vizuri tu.
Umewahi kutamani siku moja, kuna maeneo mawili hapa duniani watu wanakwenda kufanya hija Israel, wanakwenda kufanya hija Maka na kwingineko. Umewahi kutamani kwenda Maka siku moja?
Sana sana. Nina rafiki yangu moja anaitwa Ibrahim na Muba wa Iringa, naenda nao, naongozana nao pale uwanja wa Taifa. Kila tukienda mpirani tunaenda, tulikuwa tunacheza mpira Iringa zamani, tulikuwa tunahangaika na maisha, rafiki zangu.
Okay. Rafiki zako hao.
Sasa Ibrahim ni original yake ni ametokea Saudi Arabia, unaona. Na ningependa hata twende wote haji. Yani inabidi niwe ni what?
Hija.
Mecca, Hijj, inaitwa Hijj, yeah.
Hija
Ningependa kufanya hija na yeye ni mujibu wake kufanya hija. Maana yake ndio sheria moja ya kati ya tano.
ni nguzo ya tano ya Uislamu.
Nguzo ya nguzo moja kati ya tano kwenda hiji. Kwa mimi naweza kumsaidia tungeenda wote, lakini inabidi niwe Muislam. Na kwa muda kama miaka 10 hivi nilikuwa naongea na Ibrahim huyo, sema yani kuhusu kubadili dini kuwa Muislam inakuwaje. Nimependa dini ya Islam kutoka na kwamba pombe hamna. Sawa kwa kijana kunywa na nini, lakini ukishaanza kuwa mtu mkubwa, ukishaanza kuzeeka, yani pombe yani haiendani na mwili. Ningependa kuacha pombe kidini, kusema bwana dini yangu inakataza.
Hiyo uko kwenye process za kufikiria kuwa Muislamu.
Bado niko kufikiria, ningependa sana vile vile kufanya kwenye YouTube yangu kuonyesha hizi nchi zilizoendelea hivi kwamba halo, mbona Tanzania wanajua Wakristo Waislamu wanajua kuishi pamoja vizuri katika amani. Kwa mfano hapo umesema kuna Wakristo wawili, Waislamu wawili, wote marafiki, unaona? Nyie mnawezaje, mna siri gani? Yaani watu wanajua kwamba yani inabidi tujifunze kutoka Ulaya, kutoka Marekani, tujifunze uchumi sijui wapi.
Kwa unataka kusema kwamba wazungu wana mambo mengi ya kujifunza kwa Afrika pia, na hasa kwenye mambo ya utu.
Kwa nini sana mambo ya utu, mambo ya kushare chakula, mambo ya ujirani, mambo ya umoja, mambo ya amani sana.
Mimi nakushukuru sana Bongo Zozo, na tumalize tu kwa hiyo kwa kutuelezea hiyo issue ya fujo isiyoumiza, unavyoitia mkazo kwa watu kwamba ni fujo kwa maana ya Bongo Zozo kwa Kishona. Lakini
Bongo Zozo isiyoumiza. Bongo Zozo isiyoumiza. Ndio fujo isiyoumiza.
Nakushukuru sana Bongo Zozo.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Ni Azam TV.
Karibu Uingereza. Unakujaga Uingereza?
Ya, kabisa. Na nitakuja tena.
Utakuwa mgeni wetu.
Bila shaka.
Utakuja, utaona nyumba inavyochangamka na vituko vituko vingi.
Na kina Jessica.
Usiongee na Jessica. Wewe na mficha.
Ngoja kidogo. Wanazungumza Kiswahili vizuri kama wewe?
Yani Kiswahili, yani ndio tuna Kiswahili tunaongea sana.
Wewe na mama yake mnazungumza Kiswahili zaidi.
Tatizo mara nyingi sana ukiwa Mwingereza na Mtanzania mnaongea Kiingereza nyumbani. Na sasa tulivyokuwa Tanzania, mama walikuwa wanaongea nao kwa Kiingereza. But then walishindwa kuelewana watoto walivyokuwa, yani na maongezi yamekuwa mazito zaidi. Kwa mimi nikasema bwana, ongea nao kwa Kiswahili, kwa kusikia wanasikia kila kitu. Lakini walivyokuwa Dar es Salaam, tulivyokuwa tunaishi Dar es Salaam, nikawapeleka shule ya Kifaransa. Kwa Kifaransa wanaongea kabisa, na Jessica alijifunza mwenyewe kwenye kitabu Korean, Kikorea, na sasa hivi anajifunza Kiitaliano. Kwa ana lugha tano. Ukishajua lugha tatu, hizi nyingine unaokota tu, ni bure.
Sawa. Nakushukuru sana.
Bana, asante sana.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Nakukaribisha kwa mara nyingine tena. Hii ni Azam